Chucks, karibu kuna Infotainment ya Fad Media. So leo kuna Infotainment ya Fad Media, tuko na story ya mwanadada GIGY Money, msanii kutoka kiwanda cha Bongo Flava. Tunafahamu siku chache zilizopita hapa katikati, wiki hii hapo, mwanadada huyu hapa msanii wa Bongo Flava GIGY Money aliweza kuingia kwenye sakata la kufungiwa kutokufanya muziki kwa muda wa miezi 6 kutokana na uvunjifu wa maadili ambayo alionyesha. Lakini siku hiyo hiyo baada ya kufungiwa huduma ya kutokufanya muziki kwa miezi 6, mwanadada GIGY Money alifuta posti zote kwenye Instagram page yake. Tunafahamu kwamba mwanadada GIGY Money ni mtu wa kushare vitu vyake na kuposti sana picha zake kwenye Instagram page yake, lakini alifuta zote na amekaa siku mbili tatu hivi bila kuposti chochote, tofauti na kuweka Insta story tu ambazo hizo ni kawaida kwa kila msanii na celebrity yoyote kuziweka. Lakini siku ya leo ameposti video yake ambayo kuna video hii hapo anaonekana mwanamuziki kutoka nchini Marekani Beyonce pamoja na mume wake Jay-Z wakiwa wana perform kwenye show, lakini pale chini caption akaandika role model umeniponza. Hii hapa ina relate kabisa na swala zima la nguo yake ambayo alikuwa amevaa kwenye show yake ya Tumewasha Tour ya Wasafi ambayo ilifanyika pale Dodoma. Kwenye video hii hapo inaonyesha mwanadada Beyonce akiwa amevaa mavazi yale yale ambayo yeye pia alikuwa amevalia kwenye show hii hapo ya Wasafi. Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kabisa kwamba mwanadada GIGY Money role model wake ambaye ni Beyonce amemponza kutokana na kumuiga mavazi yake ambayo yeye anayavaa, mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Beyonce, au ukiyafananisha na yale ambayo alikuwa ameyavaa GIGY Money, unaona kabisa ni the same, ni kitu kimoja ambacho yeye pia amekifanya hicho hicho. So ameposti posti hii hapo na kusema kwamba role model wake amemponza. Sisi pia tunampa pole kwa sababu anapitia kipindi kigumu sana mwanadada huyu GIGY Money kuto kufanya muziki kwa muda wa miezi 6. Hii hapa ni mbaya kwa upande wake kwa sababu anategemea mashow, anategemea yeye ana mtoto pale Maira aweze kula na nini na nini na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini yeye ameona it's cool kuchill au vipi, kutokana na adhabu hii hapo ambayo amepewa, na alipewa adhabu ya kutoa faini ya shilingi milioni 1 kama tunakumbuka. Lakini tukiachana na story hii hapo ya mwanadada GIGY Money, tuko na story nyingine ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy aka Chui kutoka pale WCB Wasafi Usafini kabisa. Rayvanny bana, siku hizi hapa mbili tatu, kwenye posti zake ukifuatilia za Instagram nyingi anaposti, alafu chini caption anaandika Sound from Africa. Hasa inasemekana kwamba Rayvanny yupo kwenye mchakato au yupo kwenye mpango wa kuachia albamu yake ambayo inaitwa Sound of Africa. Sasa hii hapo inasemekana kwamba ni albamu yake ambayo ataitoa. Mpaka sasa hatujajua itatoka lini, itakuwa na ngoma ngapi, unajua. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa muziki mzuri tunaisubiri albamu hii hapo kwa hamu sana, kwa sababu tunajua Rayvanny sio msanii wa kawaida, waga na majambo yake pia, akiamua kuachia anaachia ile kinoma noma. So mimi naitwa Chucks bana. Ili uweze kupata hizi info zote kwa muda sahihi na kwa muda wakati, usiache kufuatilia channel hii hapa Fad Media. YouTube tunapatikana kama Fad Media. Subscribe hapo, afu bonyeza kialama cha kengele ili uweze kupata notification wakati wote ule ambao sisi tunapandisha vitu vyetu hivi hapa. Lakini pia Instagram tunapatikana kama Fad Media TZ, Facebook Fad Media TZ. Usiache kutufuatilia ili uweze kuwa mjanja kama wajanja wengine ambao wanapata info zote za town na wanasanuka, wanakuwa wajanja, wanaelimika. Lakini mimi pia bwana napatikana kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram Chucks_official, Facebook Chucks TZ, Twitter Chucks TZ. Chao chao yo.